بسم Allah الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fallahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ittaqu Allaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiyan. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na nawahusia vile vile pamoja na kumcha Allah kufuata sunna na mwendo alotuagiza na kutuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora kama la kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ningependa kuongea zaidi na vijana wetu wa Kiislamu, shabab, fitya, mabarobaro wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu ambao tunawategemea sana katika mambo yetu, ambao ujana wao huu ni rasilimali kubwa sana katika maisha yao na katika maisha yetu na katika dini yetu. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam utaona katika baadhi ya ahadith alikuwa akiwataja vijana kwa majina, alikuwa akiwaashiria vijana, akionyesha umuhimu mkubwa sana katika umri huo. Na hata katika Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akiwataja vijana na akiashiria hasa kwa maksudi kuutaja umri wao, liyataassa, ili vijana wapate mori wa kuiga na kuona vijana wenzi wao waliopita walifanyaje. Ukisoma Suratul Kahf utakutana ana kwa ana na aya inayowataja vijana, lakini inawataja kwa njia gani, kwa mambo gani? Allah anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Sura hii tunaisoma kila siku ya Ijumaa, lakini atudrik ma'i ma huwa almawdu' almadhkur fi hadhihi sura. Unaisoma kila siku, lakini je, unayaona maudhui yanayotajwa hapo ndani? Je, unayazingatia?
Maana hii Qur'ani sio kusomwa tu. Allah anasema liyadabbaru ayati, ili wazingatie aya zake. Sasa unapopishana au kukutana ana kwa ana na sura inayosema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana fitya, shabab, ni mabarobaro. Walifanya nini? Amanu birabbihim, walikuwa na imani ya kumwamini Mola wao, walikuwa waumini wa kikweli. Amanu birabbihim, walimwamini mlezi wao Allah subhanahu wa ta'ala. Wazidnahum huda, na sisi tukawaongeza uongofu kwa sababu tuliwaona ni vijana wala ari, wamejitolea, wanamkimbilia Mola wao. Faamanu awalan thumma jaat ziyadatu min Allah, kwanza wenyewe wakajitolea wakamwamini Mwenyezi Mungu, afu Allah akawapa na nyongeza kutoka kwake. Hao ni vijana wanasifiwa kwa imani, hawasifiwi kwa machafu na maovu. Kijana wetu wa leo anasifiwa kwa nini mitaani? Kijana wetu wa leo anataka asifiweje? Atajwe vipi? Katika hali ambayo sisi tungependa kuwaona watoto wetu vijana wakitajwa ili tufurahi, tunapenda watajwe vipi? Bali usishangae ukiona kijana anatajwa, sasa kijana huyu ni shekhe mkubwa, ni walii mkubwa, ni ustazi mkubwa, ni mcha Mungu mkubwa. Ukamkuta aliyekuwa wake nyumbani kama mzazi wake akawa anaona tabu kutajiwa kwamba eti mwanawe ni ustazi mkubwa. Saa si yeye mwanangu, hapana, si ustazi, mtoto wake ni mcha Mungu mkubwa. Anaona haya eti kutajwa mtoto wake katika sifa nzuri, yeye anaziona mbaya. Ndiyo yale tuliyoyazungumza katika alamati saa, mazuri yataonekana mabaya na mabaya yataonekana mazuri. Basi mtoto wako, kijana wako, ungependa akasifiwa na nini? Sasa kwa sababu ya umri wa vijana una mambo mengi ndani yake yanayotokea. Khutba yetu leo siku ya Jumaa tungependa kugusia miongoni mwa mambo yanayowahusu vijana wetu, kwa sababu huu umri hukupewa bure bure. Huu umri ni amana, na huu umri utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume kwamba lan tazula qadama abdin yawma alqiyama, hautonyanyuka mguu wa mja siku ya Kiyama, hatta yusala, mpaka aulizwe, an arba'in, mambo manne. Hataondoka mtu kwenda peponi au motoni mpaka ajibu maswali manne. An umurihi fima afna, ataulizwa umri wake aliumaliza katika mambo gani. Mwenyewe unajua, sikwambii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujua wewe duniani ulikuwa ukifanya nini mpaka siku hiyo akakuulize. Innahu yasal wa huwa a'lam, anauliza lakini anajua, anataka kuweka hoja. Na ndio maana ulamaul balagha wakaja wakatuambia, ukiona mtu anauliza usione tu anauliza kwa kuwa hajui. Mara nyingine anauliza lakini anajua, anataka akupe faida zaidi baada ya kusikia jawabu lako. Na mara nyingine kweli unapata faida, mara nyingine anakuwa hajui kweli, lakini hiyo si sifa yake Mwenyezi Mungu, ni katika sifa zetu sisi wanadamu waliopungukiwa na mengi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tanazzaha an kulli naqs, yasal wa huwa ya'lam, anauliza lakini anatambua kila kitu. Atakuuliza umri wako uliumaliza wapi, kama katika ngoma, Utajibu mwenyewe mbele ya Allah. Kama umri wako uliumaliza wewe katika maasi na madhambi aina kadha wa kadha, utamjibu Allah jalla jalalu siku ya Kiyama. Kama umri wako uliumaliza katika dawa, utamjibu Allah jalla jalalu. Kama umri wako uliumaliza katika dunia alfania, utamjibu Allah jalla jalalu. Kama umri wako uliumaliza katika shirk, utamjibu Allah jalla jalalu. Wengine umri umaliza katika ufisadi, utaujibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine umri ameumaliza katika umbea. Vyote hivi ni shahidi siku ya Kiyama, utazungumza kwa ulimi wa haki, bali ulimi unaweza ukafungwa vikaongea viungo vikaeleza namna ulivyomaliza umri wako katika mambo kadha wa kadha. Umruhu fima afna, ataulizwa umri wake. Kisha ataulizwa suala la pili, wa an shababika fima ablaita, ujana wako. Jamani, ujana si umo ndani ya umri? Kwa nini umeulizwa umri alafu unaulizwa ujana? Ndiyo maana tukasema huu ujana una umuhimu wake. Ilikuwa inatosha tu mtu akaulizwa umri wako kaumalizia wapi, kwa sababu katika umri lazima unapita katika ujana. Kwa hiyo ukizungumzia umri wako ina maana unauzungumzia mpaka ujana wako. Lakini Allah amekhasis, amespecify katika umri kuna kipengele kutoka ulipokuwa na umri wa miaka 15 mpaka 40 au 35 ulikuwa unafanya nini? Huu ujana uliopewa huu uliuhilikisha katika kitu gani? Uliuozesha na kuumaliza katika jambo gani? Utamjibu Allah. Sasa kila mmoja wetu aandae jawabu la kuuzungumza ujana wake aliumaliza katika shughuli gani. Wa an ilmihi madha amila bihi, kisha ataulizwa ilmu yake aliitumiaje. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na kisha ataulizwa mali yake aliichumaje na aliitoa katika njia zipi. Ukiajibu maswali hayo sasa utanyanyua mguu wako kuelekea ulikokusudiwa. Lakini mahala shahid an hadha alhadith, pahala tulipokusudia kutaja katika hadithi hiyo, an shababihi fima ablahu, ataulizwa mtu ujana wake aliumaliza na kuuozesha na kuufiki katika mambo gani? Kwa hiyo ninachotaka kuongea leo na ndugu zangu, wadogo zangu, vijana, nasema hivi: kijana yeyote aliye na talent, aliye na kipaji, aliye na kipoa kama wanavyosema Waswahili wa Lamu, aliyepewa na Mwenyezi Mungu mauhiba fulani, akawa na kipaji, falyastamti bimahabatihi wa maharatihi, aenjoy kipaji chake, afurahie kipaji chake, lakini waliyaktasib quluba nnasi biha, azichume nyoyo za watu kwa kipaji chake ili watu wampende. Nikisema enjoy kipaji chako, enjoy talent yako, haina maana kwamba uenjoy katika kila kilichokuwa kizuri au kibaya. Tukisema Waislamu enjoyment, sisi tuna misingi yetu, kwa sababu Waislamu dini yao ina mipaka. Hufika pahali wakasema no, hapa ndo mpaka wangu, siwezi kucross nikaingia katika mipaka ile. Muislamu ana mipaka yake, hata kipaji chake anacho, lakini hicho hicho kipaji anahadid wapi ninafika wapi sifiki. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Kwa hiyo vijana hukulia katika mambo mbalimbali, wakatokezea baadhi ya vijana wakawa wana vipawa na vipaji, na waomba vikuzeni vipaji vyenu. Chochote kile ambacho umepewa ni kipaji.
Ukiwa na hati mzuri za kuandika ni kipaji, si kila mmoja anaandika vyema. Ukiwa fasaha wa kusema na ukawa unaweza ukasema neno ni kipaji, sio kila mtu anaweza kunena. Ikiwa unaweza kukimbia kuliko wote ni kipaji, sio kila mtu anakimbia. Bali ikiwa unaweza ukachekesha, ukafurahisha, ukafanya watu walionuna wakatabasamu, nacho ni kipaji, sio kila mtu anaweza akakifanya hicho. Kuna mwingine anaweza akakusudia kuwafurahisha watu, kumbe na wachukiza, nacho ni kipaji. Lakini pia kuna kipaji cha kufanya kazi, kuna kipaji cha mawahiba mbalimbali katika michezo. Vyote hivi ni vipaji. Lakini kuna vipaji vile vile vya kiakili, ukaweza ukahifadhi kitabu cha Allah ndani ya miaka miwili, wengine mwaka mmoja, wengine miezi 6. Sio kila mtu anaweza. Wengine ung'ang'ania kuhifadhi Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad, wiki mbili tatu hajamaliza. Hivi vyote ni vipaji. Sasa tamatta biha, furahia kipaji chako, enjoy kipaji chako, lakini pia kitumia hicho kipaji katika mambo gani? Kitumie kipaji chako katika kunyakua nyoyo za watu, yaani kuwafanya watu wakupende, ima kwa kuwafurahisha, ima kwa kuwaondoshea majekejeke mbalimbali. Kuna watu wengine wanaweza wakakuondoshea mzigo wa mawazo kutokamana na aina ya kipaji chake alichopewa Allah jalla jalaluhu. Hakuna watu wanasema mimi sasa hivi nataka nikapoteze mawazo. Unawatafuta watu ambao wanaweza wakakupotezea mawazo au wakakutoa katika mawazo au wakakufanya uingie katika ulimwengu mwingine. Ukiwapata watu wa aina hiyo ni vipaji. Iktasib quluba nnas wa hubbahum, chuma mapenzi ya watu, watu wakupende kwa kipaji chako, sio wakuchukie. Kisha vile vile aslihum, watengeneze watu kwa kipaji chako, wafunde watu, wafunze watu, wajalie watu wanarekebishika kutokamana na kipaji chako. Kitumie kipaji chako katika kutengeza, usikitumie kipaji chako katika kuharibu na kubomoa. Njoni niwaonyeshe kwamba vipaji vinaweza vikasababisha mambo mazuri, kwa sababu kipaji ni tabia. Kipaji kinabadilika, kinakuwa ni akhlaq. Na Muislamu yoyote anatakiwa aitizame akhlaq kama ni sehemu ya ibada. Akhlaq sio kitu tu bure bure, akhlaq ni ibada, kwa maana ni nguo ambayo mtu anaivaa siku zote masaa 24. Ina maana wewe uko katika akhlaq, basi akhlaq ni ibada. Alikuwepo mshairi mmoja akiitwa Ali ibn al-Jahm. Ali ibn al-Jahm sema kana shairan fasihan balighan, alikuwa mshairi fasaha kweli kweli. Lakini mshairi huyu hakuwa mshairi wa mjini, alikuwa mshairi mshamba. Akatembea siku moja katika asima ya Bani Abbas, Baghdad, Baghdad Iraq. Pale kulikuwa kuna mmoja katika makhalifa wa Bani Abbas akiitwa Al-Mutawakkil. Ali ibn al-Jahmi akawa anazunguka katika mji wa Baghdad, ameingia mjini huyo mtu wa shamba huyo, anatoka shamba ameingia mjini. Watu wakamjua wakamtambua, wakamwambia ya Ali, lau dhahabta ila al-khalifati wa madahtahu, umeingia mjini leo, unaonaje ukenda zako kwa kiongozi ukenda ukampa mashairi mawili matatu ukamsifu sifu? Kwa sababu kawaida kullu man madaha alkhalifata nala martaba, Anayefika hapa katika washairi kama nyinyi anatumia vizuri kipaji chake, akiingia kwa khalifa akianza kumsifu msifu, anapata vitu vikubwa. Wengine wanapata vyeo, wengine wanapata hela, wengine wanapata wadhaifu mbalimbali, wengine wanapata jina. Nenda kamsifu khalifa Ali ibn Jahm, kwa sababu kipaji cha kusema anacho, akaingia katika kasri al-khalifa. Kwa hakika balagha katika adabu al-arabi tunasoma kwamba huko hichi kitabu kimekuja na lugha ambayo ni miujiza. Ndio maana mtu alikuwa na kipaji cha kusoma na kusema wakati huo alikuwa mtu ghali sana katika ulimwengu wa Kiarabu. Adab, literature ya hali ya juu. Akaingia katika jumba la khalifa akaanza kumsifu khalifa. Sikilizeni maneno aliyoyasema. Akasema, anta kalkalbi fi hifadhika ala alwud. La ilaha illa Allah. Anta kalkalbi, wewe khalifa ni kama mbwa, fi hifadhika ala alwud, kwa namna unavyohifadhi mapenzi. Maana mbwa namna anavyojua kuhifadhi mapenzi, akimwona bosi wake tu anayempa nyama kila siku na mifupa kila siku, akimwita tu njoo njoo njoo, anakuja. Mwite wewe, anakutafuna. Angalia namna mbwa anavyojua amana na upendo na namna anavyojua kufadhiliwa, anawajua wakarimu wanaomkirimu. Anta kalkalbi fi hifadhika ala alwud, wewe ni kama mbwa kwa namna unavyokuwa mwaminifu katika mapenzi. Wa anta katis, na wewe ni kama beberu, mbuzi lile au kondoo dume. Fi qurai lkhutubi, namna unavyosolve matatizo. Beberu piga vichwa, amesha solve problem. Sikilizeni jamani, hizi ni sifa au ni kashfa? Unaonaje wewe mtu anapokuambia bwana wewe ni kama mbwa wewe? Hapo patazuka ngumi hazina mwamuzi wake. Mimi mbwa, mimi mbuzi. Nani kati yenu anayekubali kuitwa mbwa au kondoo au ng'ombe? Hawezi mtu akakubali haya. Wapambe wa mfalme wakatoa panga zao. Yushabihu alkhalifati bilkalb, huyu anatoka wapi huyu? Khalifa anamuita mbwa, anamfananisha na mbwa. Mshairi gani huyu? Katoa upanga kila mmoja. Khalifa akamwambia la, ewe mwacheni. Akamuuliza unatoka wapi? Sual gharib lakinahu lahu maana wa maghza. Akamwambia si mnanijua mimi ni fulani bin fulani, kwetu shamba, si mnajua nimetoka huko majabalini. Sasa maliza maneno yako, shajua anatoka wapi, endelea. Sasa wa anta kadalwi ma adamak, anta kadalwi, wewe ni kama ndoo ya maji. La adamtuka min ad-dalwi, ndoo ambayo haiwezi kukosekana, siwezi kuikosa. Min kibari dula, tena ni katika yale madoo makubwa makubwa. Kathiru dhanubi, yanaweza kujaza maji mengi katika visima vikubwa vilivyokuwa vinaweza vikahifadhi maji. Khalifa akasema, mchukueni mwekeni katika jumba hili la mfalme, msimpige, msimuue. Anasema mimi ni kama mbwa katika kuhifadhi amana, na mimi ni kama beberu kondoo katika kusolve matatizo, mimi ni kama doo katika visima vya maji. Mwekeni katika chumba fulani. Akawekwa pale kwa muda mpaka akawa amezoea kuishi katika ule mji. Kisha akawaambia khalifa, siku moja amekaa katika kikao chake na watu, akawaambia hebu mleteni Ali ibn al-Jahm. Akatolewa akaletwa.
Akamwambia sema maneno yako. Akasimama akasema, uyunul muhabina, hakika macho ya watu wenye kuogopewa, arrasafatu waljisr, ni sawa sawa na madaraja yanayoweza kuwavusha watu kutoka katika sehemu hatari kuwapeleka katika sehemu salama. Uyunul mahabina au uyunul muhabin, macho ya watu ambao wanaogopewa. Karasafati waljisr, ni kama mfano wa madaraja na pavement za barabara ambazo zinamkinga mtu kutokamana na mabaya. Jalabna alhawa, hayo macho yamesababisha kuleta mapenzi makubwa. Jalabna alhawa ma daraitu wala adri, mapenzi ambayo sikuyaona wala sikuyajua, yameleta upendo ambao sikuwa nao wala sikuujua wala sikujifunza. Akamwambia, mmesikia kuna tofauti gani kati ya leo na mashairi yake ya zamani? Asema wallahi, leo amesema maneno mazito sana. Juzi kipindi kilichopita alimfananisha mfalme na mbwa. Kwa nini mnafikiri kamfananisha mfalme na mbwa? Kwa sababu huyu mbwa ndicho alichokuwa akikiona katika mazingira ya maisha yake. Kondoo ndo alikuwa akiwaona na mbuzi na ng'ombe katika mazingira yake. Na mtu huwa anazungumza sana kile anachokiona. Hakuwa na maana ya kunitusi mwenzenu huyu. Kaona mfano mzuri wa mtu mwaminifu mwenye kuhifadhi mapenzi ya mwenzake ni mbwa, kwa sababu watu wa shamba ndo wanaokaa na mbwa sana. Watu wa shamba ndo wanaofuga mbuzi na kondoo. Kwa hiyo kitu kilichokuwa ajibu kwake kikubwa ni hao mbwa, mifugo na watu wengine wanaokaa nao huko. Kwa hiyo alileta taabiri ya kitu ambacho kathiran ma yara, anakiona pale, ndicho anachozunguka. Utakwenda kukizungumza kitu hujawahi kukiona. Wewe unazungumzia matreni ambayo hata hapa Unguja hatujaliona. Unazungumzia vitu ambavyo matunda ambayo Unguja hakuna. Unazungumzia mimea ambayo Zanzibar hakuna. Lakini ukizungumzia nazi, ukizungumzia shokishoki, ukizungumzia maduriani, unazungumzia kitu ambacho ayashtahu. Ukimwambia wewe ni mzuri wa harufu kama duriani, Wazanzibari watakuelewa, kwa sababu huyu anatoka shamba, anajua watu wa shamba wanaishi vipi. Ndiyo maana neno lake zuri alilitafuta akapata, hakuna zuri kama kusema anta kalkalbi fi hifadhika ala alwud, wewe namna unavyohifadhi ahadi na mapenzi ni sawa sawa na mbwa. Kwa sababu hivyo hivyo ndivyo alivyo mbwa kwa hakika. Kuna bwana mmoja alikuwa na mbwa wake na mtoto wake mchanga, akamweka mbwa wake kwa ajili ya kwenda kujisaidia, akamwacha na mtoto wake mchanga. Muda yuko katika kujisaidia kwake, akasikia sauti kali ya mtoto analia, akafahamu kwamba mbwa labda kabadilika, kishafanya ufisadi juu ya mwanawe. Akarudi haraka, kufika mlangoni, hajaingia ndani, akampata mbwa mlangoni anampokea bwana wake, lakini mdomo wake umejaa damu. Akasema subhanallah, mbwa kishamtafuna mwanangu. Akachukua shoka akampiga nalo la kichwa mbwa, akamuua. Kisha akaingia kwenda kumtizama mwanawe aliyochana chano na meno ya mbwa, akapata mtoto anacheka, mbele yake kuna joka kubwa limechanwa chanwa, limetoka madamu. Akawa haraka wa kuhukumu, lakini mbwa hakufanya kitu kibaya, kumbe alimsaidia mtoto wake kutokamana na mauti yaliyokuwa muhaqqaq. Na hapa kuna somo kwamba usiwe mtu wa haraka wa kuhukumu vitu kabla hujaingia na kuzama ndani. Mbwa hawezi akawa ni mwenye kukufedhehesha au mwenye kukuhini ikiwa wewe ni sayyid bora kwa mbwa. Basi huyu hajakosea. Lakini nilipomtoa katika mazingira ya shamba, sasa akaishi mjini, Msikilizeni leo maneno aliyoyasema, sema uyunul muhabina karrasafati waljisr, macho ya watu wenye kuogopwa, wenye kutisha. Yani akikusudia mfalme, wewe siku ulipowatizama watu tu waliotoa panga zao, waliotaka kuniua wakaacha, nilivuka pale kwa macho ambayo uliwatizama tu, basi uyunul muhabina karrasafati waljisr, ni kama daraja linalovusha watu. Tizama, jalabna alhawa, yalinivuta katika mapenzi yakaniletea upendo wa hali ya juu. Ma daraitu walam adri, mapenzi ambayo sikuyaona wala sikuyajua. Leo amekuwa mtu wa mjini huyu, sikiliza maneno yake ya kimjini mjini. Mara nyingine ukimsikia mtu usimhukumu kwa alichosema, pengine anatoka shamba, mpe maadhira. Na kuambiwa unatoka shamba sio matusi, usije ukatoka hapa ukasema leo wametukanwa watu wa shamba. Hapana, watu wa shamba ni watu mahodari. Shamba ndo kuna mazingira ambayo hayakuchanganyikana na pollution ya hali yoyote, japokuwa kuna baadhi ya wakati kila mmoja anakizungumza kile ambacho amekiona na kukiishi nacho. Ndivyo alivyokuwa huyu bedui. Hiki ni kipaji kwa upande mwingine. Hapo tumezungumzia kipaji cha washairi, kwamba hata kipaji kinaweza kikakupeleka mbali, kwa sababu mshairi huyu baada ya kuyasema maneno haya alipata zawadi kubwa kutoka kwa mfalme. Akawa sasa ni mwenye kumfananisha mfalme kwa jua na mwezi na nyota na khairati anazoziona katika ulimwengu. Maana wamezoea wao kuambiwa anta kashams, wewe ni kama jua, walmuluku kawakibun, wafalme wengine ni kama nyota. Idha dhaharat, linapochomoza jua, lam yabdu minhunna kaukabu, nyota nyingine zote zinapotea. Ndio maneno walikuwa wakiyapenda washairi na wakiyaona, lakini leo naambiwa anta kalkalb. Lakini kwa sababu wote wawili hawa walikuwa na vipaji, msemaji alikuwa na kipaji na msikilizaji alikuwa na kipaji, akawa ni mwenye kukitengeza vizuri kipaji chake na kuwaonyesha watu kwamba bado hana lawama kwa maneno aliyoyasema, bado amekusudia mambo mazuri. Iltamis li akhika udhran, Waarabu wanasema mtafutie ndugu yako udhuru, mtafutie ndugu yako udhuru, asije akalalamika mbele yako anatafuta udhuru. Bwana, nilikuwa mgonjwa, nisamehe, nimeteleza, nisamehe, nimepitikiwa. Binadamu ulimi hauna mfupa. Usisubiri akawa ni mwenye kutoa nyudhuru yeye. Sawa, fulani nimemwalika lakini mpaka sasa simuoni, lazima limetokea la kutokea ambalo limemfanya asifike hapa. Hii ndio maana ya iltamis li akhika udhra. Sio mimi nilijua tu haji huyu mshenzi kweli kweli, huyu ashanipotezea wakati wangu, hii ndio kawaida yake. Alafu sio yake tu, hawa watu fulani bwana uko kwao sijui anaishi vipi. Iltamis li akhika udhra, mpe udhuru ndugu yako kabla hajaja kukuletea. Huu ndio Uislamu. Kipaji hapa ni cha kuwafahamu watu, kipaji hapa ni cha kuchanganua. Pengine mtu kasema neno, neno lile limefika nusu, wewe unaweza ukalifikisha kamili, kwa sababu uwezo wake amelifikisha pale, na wewe unaweza ukalitengeza vyema. Pia unaweza ukabadilisha watu, mtoe katika mazingira mpeleke katika mazingira mengine. Ni kipaji chako cha kuwabadilisha watu. Kuna watu wana vipaji, wanatizama tu, sema fulani wallahi yankusuhu kadha wa kadha, huyu bwana ni kitu moja mbili tatu tu kinakosekana, lakini akikipata moja mbili tatu, hii ni dhahabu ambayo hatuwezi kuipata pahala popote. Na mtu anakuchukua kile ulichokikosa, anahakikisha unakipata. Hivi ni vipaji. Ya reti ingekuwa watu wetu mashuleni, waalimu na mashekhe katika madaris wanachomoa vipaji vya watoto. Kipaji ni kitu kikubwa. Leo ulimwengu wa magharibi unarakiz juu ya watoto wao, unamtizama kutokea mwanzo Mimi namuona kazi yake tu huyu anapochezea yale makatuni yake na gari zake zile, huyu atakuwa injinia, huyu ni muhandisi, na anamkuza katika hicho, na mwisho anakuwa injinia mkubwa katika hali ambayo alikuwa nayo. Wanawakuza viwe vile vipaji vya batil au viwe vipaji ambavyo ni vya haki na halali. Sasa huyu atakuwa mwanamuziki, huyu atakuwa mwimbaji, huyu atakuwa dansa. Kweli ni vipaji batili, lakini wameviona, lakini kwa kutojua kwamba ni vipaji vibaya wanawakuza watoto wao. Utaona wazazi wengine wanafurahi wakimwona mtoto wake anakatika, huku yeye anampigia makofi, anamwencourage, sema huyu ana kipaji, huyu ana kipaji, huyu kipaji kibaya, lakini anamkuza katika kipaji kile. Sasa sisi tuwatizame watoto walio na vipaji vizuri, kutokea pale tuwakuze katika vipaji vyao vizuri. Kile kipaji cha kusema na wenzake pale nyumbani kwa njia nzuri pia ni kipaji kile. Mkuze mtoto wako huyu, atakuja kuwa mtu wa kuwasaidia watu, watamconsult katika mambo, atakuja kutatua na migogoro ambayo imegubika katika miji yetu. Sasa unaenda kwa consultant fulani, atakushauri kuhusu mambo kadha kadha kadha. Hivi vyote ni vipaji, hizi ni akhlaq, lakini ni vipaji. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kipaji kikubwa ambacho sisi tunataka tujipambe nacho ni kipaji cha mtu kuweza kuwin nyoyo za kila watu, maskini, matajiri, wakubwa, wadogo. Kuna baadhi ya watu hawawezi kuamiliana na watoto, hawawezi namna ya kuishi na watoto. Ukimtupa katika mazingira ya watoto anafeli, anawadharau. Wengine wanafeli ukiwatupa katika mazingira ya kukaa na watu maskini, anafeli. Ye kazi yake ni kukaa na watu wenye hela tu, kila wakati azungumzie mambo ya dola na pound, pesa. Mwanzo wa kuzisikia kwake ni milioni 10, 100, bilioni. Yeye hataki kukaa na watu mafukara, maana anajua ataka ge 500, 500 nini? Hawa ni watu ambao hawawezi kuishi na jamii nyingine. Yeye kazi yake ni watu wa magari, watu wa maofisi, watu wa masuti na matai, watu wa kuishi katika ma AC kila wakati. Yeye sio mtu wa kukaa katika vibanda, chini ya miti, chini ya mikungu. Kila mtu ambaye hawezi kuishi na jamii fulani bado hajajua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Abu Ya'la, akaipokea Imamu Ahmad na Tabrani, birijalin thiqa, birijalin thiqa. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Abu Ya'la anasema tulikuwa kwa Mtume, fajaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam Alhasan au Alhusain, shakka rawi, akaja mbele ya Mtume mtoto wa Ali ibn Abi Talib, ima Hasan au Husain, akaja kumkimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema fa akhadhahu an-nabiyyu wahtamalahu wa ajlasahu ala batnihi, Mtume akamchukua yule mtoto akambeba, kisha akamkalisha katika tumbo lake, akambeba. Muda ukapita, anasema fabala as-saghiru ala batni rasulillah, fabala as-saghiru ala batni rasulillah, kitoto kikakojoa katika tumbo la Mtume, kakojoa mpaka ile mikojo ikaonekana ina liki katika tumbo la Mtume, katika nguo zake. Anasema tukaanza kufadhaika kutaka kumchukua yule, maanake anamrovya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, najis.
Sema tukaenda ala utruku ibni la tufzi'u ibni, mwacheni mwanangu. Sikiliza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khallu ibni, mwacheni mwanangu, la tufzi'uhu, msimfadhaishe mwanangu. Yani walipokuwa wanaona ndo anaanza kukojoa ile wamwahi asije akamaliza mikojo yake katika tumbo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwacheni mwanangu na msimfadhaishe, yani mwacheni amalize haja yake, kwa sababu angekwapua automatic angestop kukojoa, na pengine hii ni madhara kiafya. Hata wewe mtu mzima tu kama unakojoa mtu akwambia hebu stop hapo hapo, hebu fikiria itakuwaje wakati huo umebanwa kweli kweli. Mtume sema la, msimfadhaishe mwanangu, mwacheni mpaka akamaliza. Sasa falamma alipofaragha, alipomaliza kukojoa yule kijana katika tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema amara bima'in fasabbahu alayhi, sema lete maji sasa. Yakaletwa maji akayamimina katika sehemu aliyofanya haja mjukuu wake. Unaonaje kuhusu habari ya Mtume, namna anavyoishi na watu hivi, anavyoishi na watoto? Huwezi kumkuta anavyoishi na wake zake, huwezi kumkuta anavyoishi na wazee, huwezi kumkuta anavyoishi na wanawake, huwezi kumkuta anavyoishi na watu wa shamba, huwezi kumkuta na watu wa mjini, kukawa kuna mapungufu yoyote ambayo hakukamilisha Bwana Mtume kwa jamii hizo. Hiki nacho ni kipaji cha kuweza kumjua kila mmoja na kuishi naye na kuamiliana naye bima yaliq. Amru ibn al-As, mmoja katika watu wajanja, watu wakubwa wenye hikma kubwa, waheshimiwa katika Waarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alikuwa akimwona Amr alikuwa akimheshimu sana, mpaka watu wakawa hawana kabisa wasiwasi juu ya Mtume kwamba anampenda sana Amr ibn al-As, kwa sababu wanasema ni duha, ni dahiyun min duhati al-Arab. Duhati al-Arab, watu ambao manake ni watu smart, werevu. Alikuwa Amr, ukisoma adabu al-Arab inasema dahiyun min duhati al-Arab. Sasa hakiingia pahala Mtume yupo, Mtume akitoa heshima kubwa kwa Amr ibn al-As, Mtume akimpa mapenzi makubwa, sababu hivi ndivyo anavyoishi na watu na ndivyo watu wanavyomuona. Mtume ni yule aliyesema anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu vyeo vyao, wapeni watu heshima zao. Angalia alivyoandika barua kwa wale wafalme wa Furs, min Muhammadin rasulillah. Sikiliza akasemaje, ila Kisra adhim al-Furs. Hii barua inatoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, inakwenda kwa Kisra mheshimiwa wa Wafurs. Ukumbuke Kisra ni kafir, wafalme ambao walikuwa dini yao ni moto, Majusi. Mtume anamuadress vipi Waislamu wa leo, au vijana wenye hamasa, au ambao Waislamu wao peke yao ndo piwa? Unadhani wangeadress vipi kuadress watu aina hii? Kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kwa kafiri mmoja, laanatullah, min Muhammadin rasulillah ila Kisra azim al-Furs. Hii barua inatoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad inakwenda kwa Kisra azim, azim mheshimiwa, mtu mkubwa wa Wafurs. Amma ba'd, alafu anaeleza sasa madhumuni ya barua yake. Amr ibn al-As, watu walivyomuona kwamba ni mtu mwenye kupendwa, anapendeza, ikabidi siku hiyo Amr akawa ni mwenye kujikaza kweli kweli, kenda kwa mtume. Sasa anataka kufanya tahqiq, kuthibitisha, mbona napendwa kiasi hivi, inaonekana mimi ndo namba 1. Akaja kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, watu wako pale, Man ahabbu nnasi ilaik, nani anakuja nambari moja katika unaowapenda ya Rasulullah? Nani anayependeza zaidi kwako? Mtume akasema Aisha radhiallahu anha. Sikia, alijua Amr ibn al-As kwa vile namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoishi naye na namna watu wanavyomuona, hakuna budi mimi namba moja tu katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Rasulullah, leo nataka kujua man ahabbu nnasi ilaik, nani anapendeza sana kwako? Mtume sema Aisha, mke wangu Aisha, yeye anakuja nambari moja. Amr akasema laisa anin nisai nasaluka ya Rasulullah, siulizi kuhusu wanawake ya Rasulullah, nauliza wanaume. Mtume akasema abuha, basi babake Aisha ndio anakuja nambari moja. Oh. Thumma man, kisha nani? Sasa thumma Umar, kisha Umar, kisha nani? Sasa ikawa Mtume anahesabu tu rijalan, akahesabu akina Uthman ibn Affan, akahesabu akina Ali ibn Abi Talib, kisha kafika pahali anasema, akanyamaza Amr, anasema nisije akanitaja mimi wa mwisho, na mimi nikastop. Maana angetaja wa mwisho ingekuwa kila nazungumza wa mwisho yule, maana kule skuli na madrasa huko ukitoka wa mwisho unaona haya hata kutoka. Sasa wa mwisho, wa mwisho. Sasa kwa mwisho kilma kile ni thaqil, unasema nikawa nimetawakaf asije akanitaja wa mwisho. Lakini mahala shahid, vipi Mtume sala salam anaamiliana na watu mpaka mara nyingine yule mtu anajua kwamba lazima mimi ni wa kwanza katika moyo wa mtu, lakini kila mtu ana pahala pake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, اتقوا Allah تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن Allah أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن Allah وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة والشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي Allah تعالى عن كل صحابة رسول Allah أجمعين. اللهم أعز Islam والمسلمين، اللهم أعز Islam والمسلمين، اللهم أعز Islam والمسلمين، اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزايم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد Allah، إن Allah يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا Allah العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر Allah تعالى أكبر